Hivi Chuda yuko wapi tena? Mbona hayupo kwenye msafara?
Mama, umemsahau mwanao tena. Wenda kapita kwenye mambo yake.
Mambo yake gani tena? Baadaye twende nyumbani tukajadili ujinga aliofanya kaka yake.
Mama, mtu nyumbani atatukuta nyumbani.
Ah, haya twendeni sasa.
Tuachane naye, kikubwa tu hili limeisha.
Nyanya, karibu. Karibu tena.
Asante.
Haya. Vipi mbona sikusikii? Vipi mbona sikuelewi?
Wifi yako amebamiwa na pikipiki kule barabarani.
Wifi yangu mimi.
Analima yeye.
Wifi yangu mimi.
Eh.
Chuga.
Eh, huyo huyo.
Mungu wangu mimi. Sehemu gani?
Bye.
Mungu mimi kwa nini lakini wifi yangu?
Twende. Ukamwangalia. Twende.
Wifi yangu. Ah, sikia nikwambie, acha matani, mimi sitaki matani na wewe.
Twende, twende wewe. Anakufa huko.
Kwa huu usaliti uliofanya utaujutia.
Niache.
Sawa?
Nijutie kwa lipi?
Mimi nakwambia utaujutia.
Pokea hapo mawala zako.
Veda we, Veda we. Halo, halo mjomba. Halo Veda. Eh, nakusikia. Unasemaje? Chuda kapata nini? Ajali. Kwa hiyo ni mzima? Mko wapi? Mko Veda, Veda. Halo, halo. Halo.
Nini?
Si.
Nini?
Si. Veda ananiambia nani Chuda amepata nani?
Wapi?
Ajali sijui amegongwa pikipiki huko barabarani huko lami.
Amepata nini?
Alafu sijamuelewa vizuri sasa.
Mpigie. Twende, usikawie kumpigia.
Haya, nenda jiandae, kalete na koti langu ndani mo. Twende nyumbani tuka. Si. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Ehe. Sasa mimi natangulia. We rekebisha hapo nichukulie na nguo zingine za msibani utanikuta huko kwa wifi yako, sawa?
Aya, ngoja nifunge milango.
Haya, haya mimi natangulia, usisahau nguo zangu, sawa?
Aya, nakuja.
Haya, haya.
Yote labda. Sawa sawa. Hakuna shida, basi nitakimbia yote. Tangulia basi tutakuja tuongee. Tangulia tutakuja tuongee sawa. Tumalizana na haya, tunaona nitashughulikia hilo. Tuendelee na majukumu yetu.
Tata, nyamaza.
Jamani.
Wewe Nyanda rafiki yangu.
Nyamazeni kabisa. Na
Binti unakaa kwa wanawake, msibani wakaagi kwa wanawake, njoo kwa wanaume.
msibani hawakai kwa wanawake. Mbona ni ile ile tu bana. Kwa hiyo nije kwa wanaume.
Njoo kwa wanaume utaniaibisha bana.
Nilikuwa natuliza pressure.
Pressure wapi wewe? Wanawake unaona wote huko wamekaa.
Nilikuwa natuliza pressure.
Kaa hapo. Unakaa kwa wanawake.
Why my interview passing around?
Hebu nani Shimba? Njoo hapa na rafiki yako. Njooni hapa. Nimekuita. Nenda ukachangishe hela ya msiba.
Sawa.
Tena iwe kama siku ile.
Sasa hizi mimi nishaanza.
Tumekupa hela. Tumekupa hela siku ile mama yako amedondoka hapa.
Sawa.
Ulienda wapi?
Yangu achana na wewe, mimi tafadhali.
Sasa nataka ukachangishe hela uilete hapa kwa ajili ya msiba.
Nyanda, njoo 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 rafiki yangu. Tuanze.
Ehe, sasa ninawapa jukumu.
Sawa sawa kabisa.
Mkachangishe michango.
Sawa sawa kabisa.
Isitokee tena kama siku ile. Sijui mlienda wapi?
Usijali. Mimi ni mwaminifu.
Huyu nilimpa hela afate hela kwa ajili afate nani nesi na dawa kwa ajili ya mama yake alipodondoka hapo.
Ni mwaminifu.
Mkaenda mazima.
Mimi ni mwaminifu.
Sasa nakuamini wewe, muende mkachangishe hela yote muilete hapa.
Sawa sawa.
Mnanielewa vizuri?
Nakuelewa bosi.
Tunakuelewa anko.
Mmenielewa?
Tumekuelewa anko.
Kwa ajili yako lakini.
Itarudi tu.
Usijali.
Muwe makini, haya nendeni.
Mimi sio mlafi.
Muwe makini.
Mimi sio mlafi.
Haya mtanikuta. Mfanye haraka. Sasa na leo tusikilize itakuwaje? Tusikilize.
Sasa hela tumepata hivi kanaonekana hapa.
Hapo kitu ambacho nimegundua hapa sawa. Unajua mwanangu, watu wameizoea kabisa misiba sasa hivi. Yaani tunachangisha wanatoa 10,000 na.
Mmoja anashangaa rafiki yangu. Ni
Unasikia? Tufanye hivi. Tusijali. Tutapenda kwenye msiba tutapeleka. Ila mimi nilikuwa nakushauri kitu kimoja. Bora twende tukapiga vyombo.
Umefuata nini kwenye msiba mdogo wangu?
Nimekuja kuzika, kwani sihusiki kwenye msiba huu?
Unakuhusu nini msiba malaya mkubwa wewe?
Mimi malaya?
Kwani vipi? Kwani naongea na nani hapa?
Kuna nini?
Kwanza unatembea na hesamu wangu.
Hesabu gani huyo dada eleweka, hesabu gani huyo?
Umjui?
Nyie, kwani kuna nini?
Tuko msibani hapa.
Kuna nini?
Umjui Bigi wewe? Tunatembea na hesabu wangu wewe.
Kumbe unatembea na bwanangu Bigi.
Wewe tena koma wewe. Sasa leo ndo ya kwamba Mamjomba naomba niache. Mamjomba niache. Niache. Mamjomba niache niue leo kwenye msiba mdogo wangu.
Njoo.
Tupo msibani jamani.
Mamjomba haiwezekani. Wewe umesababisha mpaka kifo cha mdogo wangu.
Sawa, sawa, sawa.
Wewe.
Hiyo iko sawa kabisa.
Basi twende.
Tena wewe mwanaume usiye na haya wewe. Ukaamua kunikimbia kwenye chumba cha rafiki yako, sio?
Unasikia shemeji? Mimi nilifuata ambulance, nikakuta ambulance imeishiwa mafuta.
Ambulance kitu gani?
Unaona?
Ndio mkaamua kunikimbia?
Wewe niamini mimi. Ambulance imeishiwa mafuta. Sawa, afu na mambo pia yameingiliana. Hujamwambia habari za msiba.
Habari za msiba.
Amepata na ajali ya pikipiki.
Jamani, Yesu wangu.
Amepata na ajali ya pikipiki.
Sasa nyongo mkalia ini umenisamee.
Jamani. Amna, niache nenda msibani.
Wife.
Niache jamani.
Wife nyongo. Lakini si amenisamee.
Amekusamehe.
Sasa
Unasikia? Twende tukapita kwenye ile engo tukachukue na nani?
kona ya pale. Haya.
Tukachukue na kwenye hela. Watu wamekuwa wagumu kutoka.